Nasema amani ya Yesu iwe na nyote mlioingia hapa leo. Ninaona mnachoka kweli. Sasa na mimi nikichoka vile mnavyochoka inaweza kuwa ya. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Niko naangalia sura zenu, naona nyote mnaregea kana kwamba mlishinda mko mnabeba mizigo mumashinji. Niko naona nyote mko mnarembua naba kwenda hivi. Naba kuniangalia na huruma. Korale neema. Na mimi nikirembua vile sasa vitakuwa hivi. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Najua maisha ya kiroho ni kuitengenezea mazingira. Mimi najua tutafika pale. Ambia tu aliye pembeni, safari ya kwenda kuzika ikutanane na ya kukufufua. Tusome Injili ya Yesu pale pale tu kama Luka ameandika, sura zake 7 aya yake tuanze tu ile ya 11, leo tuishie 14. Kesho nitafundisha 15. Mimi nasoma 11, lakini mimi najua neno la leo liko ku 13 mpaka 14. Lakini tuanze 11. Jana nimefunza 11 na 12. Tusome katika jina la Yesu. Macho yenu iko ubaoni. Haya, tusome sote katika jina la Yesu. Twende. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao.
Na wanafunzi wake
Toe sauti.
pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Ni neno la Mungu lishangilie uketi. Mimi nasikia mnasoma tu sasa ni wanachoka tu. Ambia aliye pembeni, mchoko inataisha sasa hivi. Mwambie unataa sisimuka sasa hivi. Mimi narudilia aya ya 13. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie tena. Somo letu liko linasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza habari zake. Na tulisema pale kuna kufufua na kuna kutangaza habari zake. Alafu wapo wale ambao waliondoka na huyu ndugu wanaenda kumzika, lakini safari yao ilikutanana na safari nyingine. Hii inaenda mzika, hii ikamfufua. Ambia aliye pembeni, safari yako ikutanane na wakukufufua leo. Halafu neno ambalo ninataka tuligusie ni pale kwa inasema Bwana alipomwona alimwonea huruma. Haleluya. Bwana alipomwangalia akamwonea huruma. Mbele ni hubiri, ninauliza nani mwenye walihurumia? Mtie kidole juu. Hao ni wote mnajua. Mwenye anajua nani mwenye alihurumiwa? Sababu hapo kulikuwa mkutano, kulikuwa maiti mwenye iko mjeneza na mlikuwa mama yake na mtoto. Sasa Biblia inasema Bwana alipomwangalia akamwonea huruma. Alafu ni nani aliyehurumiwa? Mseme basi. Nani alihurumiwa? Bangapi Wanasema ni mama alionewa huruma? Haya, wangapi wanasema ni mtoto alionewa huruma? Shekina yeye pekee na mwingine ule wako na sufuri. Ni mama ndiye alionewa huruma. Haya. Katika maisha mbele niendelee, inatakiwa Mungu atupe neema, ni mfuraha yetu ni magumu yetu. Mungu atukutanishe na mtu mwenye anaweza kutuona tofauti na watu wengine. Abayanielewa. Hata ahadi tulizo nazo haziwezi kutimizwa isipokuwa Mungu atatukutanisha na mtu. Mimi najua tumekutanana na watu wengi katika maisha yetu, lakini Mungu atupe neema pamoja na watu tuwe na mtu moya ambaye akituangalia atatuona tofauti na gisi bengine bako banatuangalia na gisi bengine bako banatuona. Haleluya. Mwenye alionewa huruma si ule aliyekufa, lakini aliyeonewa huruma ni ule aliyefisha. Amen. Yaani huyu mama asingeonewa huruma na mtoto angezikwa. Me kwa huruma za macho ya Yesu kwa huyu mama ndizo zilisababisha huyo afufuke. Hamwezi elewa na siyafasiri vizuri. Acha niende hivi, tunaweza enda hapo. Niwafundishe kidogo juu ya huruma za Mungu ambazo zinaweza kuwa tofauti na huruma za wanadamu. Mkutano wetu wa hii wiki ambayo tutakuwa tuko tunaombea ni kwamba Mungu awatendee sawasawa na huruma zake. Maombi yetu ya hii wiki ya mwisho ni kwamba Mungu awatendee sawasawa na rehema zake, sawasawa na huruma zake. Abaangalie ako tu, asiangalie tumbo ilikuzalaga, asiangalie mungini yako, asiangalie imani yako. Unikubali niseme vile, asiangalie hali yako, maana akikuangalia kwa ile macho ya namna ile huwezi kutendewa hata chochote kile, lakini akutendee sawasawa na huruma zake. Tukisema huruma za Mungu tunamaanisha nini? Tukisema huruma za Mungu tunamaanisha upendo maalum. Ninasema upendo maalum. Upendo maalum kwa Kiswahili kingine au kwa Kifaransa, c'est l'amour inconditionnel.
Amen.
Aya, mungali munachoka tu. Awatendee sawa na upendo maalum. Upendo maalum maana yake ni kukutendea kwa upendo usiodai faida yoyote, ambayo haina shurti, haina sheria, lakini anakuangalia tu, anakuambia pokea. Kwanza niseme anafunga macho bila kuangalia umbo na sura ya mwenye anapatia, anamwambia tu pokea. Awatendee sawa na upendo maalumu. L'amour inconditionnel. Il ne peut jamais dire que je ferai ceci si. Hawezi sema ndakuponya wakati utafanya hiki, ndakupa ndoa siku utafanya hivi, ndakulinda siku utafanya hivi. Yapo miujiza mingine imo katika upendo wa Baba, haleluya, ambayo haiangalii sura, haiangalii umbo, haiangalii matendo. Yeye peke katika umungu wake anasisimuka, anasema leo kila mmoja ataingia mkanisa atapona, kila mmoja ataingia mkanisa atabarikiwa, kila mmoja ataingia mkanisa atafunguliwa, kila mwenye ataniomba leo, haijalishi maombi ya dakika moja au ya dakika mbili, katika ule upendo maalumu anasema kila tu mwenye atapaza sauti leo akiniambia niko hapa, nitampatia bila kujali. Haleluya! Pendo maalum, l'amour Inconditionnel. Akituonea huruma, tunapozungumza huruma za Mungu maana yake ni kutujali zaidi ya gisi wengine wanavyotujali. Haleluya! Ile njo huruma, ile njo kutendewa na huruma, ni kutujali tofauti na gisi wengine wanatujali. Mbona mtu hayaelewa hapa? Mimi nakuombea jioni ya leo, Mungu akujali tofauti na gisi bwana yako anakujali. Mimi siwezi jua ndoa ya Matabishi, ndoa ya Gasali, ya Samueli, ya wana cha 10 hapa mimi nasahau jina yake, ya mzee Ruhune, ya mzee Mpangilwa hapa, ya mzee Luyala. Mimi najua ndoa yangu. Mimi namjali sana bibi yangu. Kweli ya Mkristo. Si niko kwa madhabahu. Ule mama mimi namjali sana. Bongo kweli. No. Mimi namjali sana. Usingepepea mikono ningekujalula sasa, singekujali tena. Mimi namjali kweli ya Mkristo. Lakini yupo yule anayemjali zaidi yangu, ambaye akimwangalia ako tu anamwonea huruma. Macho ya huruma ya Baba ibaangalie jioni ya leo. Kila aliyeingia jioni ya leo, macho ya huruma ya Baba imwangalie. Ipo maagizo alikupa ilikushindaga, iko makanuni alikupatiaga ilikushindaga, iko kondisio alikupatia kazi ikakushinda, ipo shurti alikupatia ikakushinda. Lakini ninakuombea leo kama kuhani, hata hivyo hakujali zaidi ya jinsi wengine wanavyokujali wewe. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Huruma za Mungu, nilipokuwa niko nachunguza kamusi ya Biblia, ayo inasema, Biblia ikisema Mungu amekuhurumia, ina maana anakuona kinyume ya jinsi ulivyo. Watu hawasikii. Mungu, Biblia ikisema Baba amekuhurumia, maana yake amekuona kinyume ya jinsi huko. Akikuona jinsi huko, huwezi pokea hata lolote lile. Leo Baba baone kinyume ya jinsi muko. Aya, mimi nawaombea Baba aone kinyume ya jinsi muko. Leo ni mwanzo ya juma, lazima tuwatakie baraka. Mimi nawaambia macho ya Baba isikuone vile. Ikikuona vile itakupatia vya kuchoka. Aone jinsi unachoka. Mbona huitiki? Aone jinsi unachoka. Aone jinsi kwa jikaza mimi viko vinakatala. Aone jinsi viko vinakatala. Akikuona vile na atakutendea vile. Me akituhurumia anatuona tofauti na jinsi wengine wanatuona. Anatuona tofauti na jinsi tulivyo. Hamuyaelewa kama singie mu Biblia. Pengine balikuwa wanamuona huyu mama, bana normalize état circonstanciel yenye iko ndani.
Amen.
Wao sasa banamuona mama orebidi kwa bani barasagi bao. Watu hawanielewa hata. Maana yake wanamwambia jipe moyo, haiko wewe wa kwanza unafanya nini? Unafisha. Na mwenye anamhurumia anamwambia na mimi nilishafisha batatu, na mimi nilishafisha baine. Pengine wanaanza kumuona musura ya kupoteza. Pengine wanaanza muona musura ya upweke. Wanaanza normalize maisha yake. Lakini Yesu alipomwangalia, huruma zake zilimrudishia. Haleluya! Huruma zake hazikumuona vile wengine walimuona. Yeye akamwona mwenye anakumbatia tena, wakati wengine baka wanamuona mwenye amepoteza. Lakini yeye alipomhurumia, rehema zikamrudisha tena kuwa mzazi. Ochiulikire mama riwe muranzi ufirwa, haiko wenjo wa kwanza unafiwa, ujipe moyo, usilie. Si ndio vile walikuwa wanamwambia usilie. Wapendwa, nilikuwa naambia watu wenye wanafisha wa baba yao wasilie. Nilikuwa siyaelewa. Endi tangu Baba yangu akufe, sikaramkake tena kuambia mwenzetu usilie. Mimi namwambiaga tu ujipe moyo. Kuwala koja gwa muzi ora kifadua, jipe moyo. Mimi kumkaramukia kwa nimwambie usilie. Wewe unajua kuzuia machozi, wewe inakuwa kisha unaizuia. Nilijikazaka mesa niliona wanatia budongo nikajua kumbe na naenda. Pole wewe mwenye haukulia sababu babako alikufaka. Akose ni fise ndio ulikuwa unapenda urithi. Bafise ndio bako mwa basikie. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Alafu jambo la nne, huruma za Mungu. Mungu akisema ametuhurumia, ina maana ni kustahili bila ustahimilivu au kutendewa ambalo haukukuwa unastahili. Haleluya. Ninasema haleluya. Nilibaombea mchana wa leo na naendelea kubaombea. Baba batendee venye hamustahili. Jua hata na mimi pekee nikibaangalia sioni vyenye mimi naweza bapatia. Lakini sababu na mimi nina shauku mtendewe, ombi langu kwa Baba awatendee venye mko mnastahili. Eske kwa kweli Yusufu alikuwa anastahili premier ministre? Eske kwa kweli Daudi alikuwa anastahili ufalme, Pastor Gasai? Tumwahulika. Me Biblia inasema nimemwona mtu anayependeza moyo wao. Anamwangalia kwa tu hivi anaona unanipendeza. Alimpendeza kunini zaidi ya wengine? Huruma za Baba. Akamuonea huruma. Mimi najua uko kunukta ya mwisho, umeshaaga maisha, unaona vitu haviwezekani, unabeba kushoto, unabeba kulia, lakini jioni ya leo ni ya huruma. Mimi nasema jioni ya leo ni ya rehema. Jioni ya leo ni ya rehema. Baba wa rehemu. Hii mimi nailinganisha, wache preparation, urudie mtext. Tuanze kwa ile ile sura ya 7 ya Luka, tuone aya yake ya 4 mpaka ya 6. Mimi nataka nitofautishe muujiza wa Kapernaum na muujiza wa Naini. Amen. Mimi nataka tuangalie muujiza wa Kapernaum kwa hii sura, sababu Yesu amefanya miujiza miwili pale ya pekee kwa ile sura, lakini ambayo inatofautiana. Muujiza ya Kapernaum iko conditionnel, iko na shuruti, lakini muujiza ya Naini ni ya huruma. Tunaweza kusoma, tusome katika jina la Yesu. Twende. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Ngoja. Eske ile ni maombi au ni obligation? Ni maombi au ni obligation? Ambia aliye pembeni hakuna vya obligation, si jioni ya leo. Umwambie hatustahili, ni vya kumwambia tu atolee huruma. Lakini wenzetu wa Kapernaum wakamwambia Yesu, mtumwa wa huyu akida amegonjwa, wende umponye. Wanamwambia anastahili huyu umtendee hili. Utake usipotaka, alishafanya hivi vinastahili atendewe. Wanaanza kutaja maana taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Mbona mtu anisikie? Uliza aliye pembeni, hii muujiza uko unaomba, ulipenda taifa ukajenga sinagogi? Muulize, usimwogope. Ulipenda taifa au ukajenga sinagogi? Hivi uko unamwambia Baba nipe kazi, Baba nipe ndoa, Baba nitendee hiki, niulizie aliye pembeni kunini yako? Ukafanya nini yenye wengine hawayafanyaga? Juu haiko kila tendo ndio inatendeshaga Mungu, Hawayanisikia. Haiko kila tendo njo inafanyisha Mungu vyenye unamuomba. Haiko kila tendo. Akaambia wanafunzi wake, matendo yenu isiyozidi ya Mafarisayo hampati cha kwangu. Ambia aliye pembeni, vile unafanyaga na wengine walishavifanya. Wengine walishavifanya, ni vya kawaida. Oh, nilipana bugali, sipana pana tu bugali. Oh, nililamkia mkanisa, si ni bachawa nalamkia. Amen. Oh, mimi natoa cha kumi, unaikumbuka juu unahesabiaga siku. Wengine hawakumbuki tena walishatoa cha kumi mara ngapi? Ni juu tu maraba maraba, na wewe mwa hii mwezi ulikumbuka. Najua inakuwa sujet de prière. Baba, kumbuka cha kumi yangu. Ukatoa zile za kumshitula Yesu. Hazi. Me huyu yeye, kwa nini walimwambia hili? Kwa sababu juzi Yesu alikuwa katika sinagogi lile lile na alifungua chuo cha nabii Isaya akakisoma mule mule. Balitaka kumwambia haungepata nafasi ya kuabudu kama haiko yule baba. Cha pili, juzi Yesu aliwaambia amri kubwa yenye mimi nabaachia ni upendo. Ina maana balimwambia Yesu, sheria yako ya kwanza yenye uliacha mwagano jipya ni upendo. Na baba huyu anapenda taifa. Biblia inasema safari yenye balizuia mo Yesu ilikuwa safari ya kwenda wapi? Mnasoma Biblia. Sasa hawa watu wanamkutana Yesu, wanambloke msafari alitaka kwenda, ilikuwa ya wapi? Kumbe amsome Biblia, ya kwenda kuponya binti ya Yairo. Amen. Pale kuna ufunuo yenye Roho alinipa ndabaambia. Ambia aliye pembeni, kuwe suple. Sijana niliwaambia tena vile. Kuko mambo mengine tunapataka na haikukuwa yetu. Mais souplesse yetu ya maisha ya kiroho inatuma tunavikula hako na hatunge vikula hako. Inatuma tunavipata na hatunge vipata. Haikukuwa safari ya kwenda kwa ule baba. Mebalikuwa suple, banamwambia Yesu, tunajua unaenda kwa Yairo, lakini usiende. Uende kwanza kwa akida wetu. Utaenda fanya nini? Anastahili. Hata kama niko nawafundisha habari za kutendewa kwa rehema, lakini Mungu awape neema, mkuwe mnajiundia ninyi wenyewe mazingira ya miujiza ya Baba. Watu habanisikie. Ambia aliye pembeni, acha kukroise croise mikono. Bukristo ya fix, Bukristo ya kunyamaza nyamaza. Uko unajitayarisha na wewe utayarishe mazingira ya miujiza ya Baba. Maisha yako yo peke ilete imere, ilete kilalo, ionyeshe kiwanja. Wakati Baba anakupa nafasi, jitayarishie mwenyewe. Haleluya. Mazingira itasababisha siku moja na Baba naye atasema hata hivyo anazaifuka leo, lakini juzi. Mungu awawezeshe. Ile ndio muujiza ya Kapernaum, ilikuwa conditionnel, haikuwa ya huruma. Twende aya ya ngapi? Twende aya, tuache ile ya sita, twende ya kenda. Twende aya ya kenda. Ushafika pale pale tu sura 7. Injili ya Yesu Luka sura 7, ni kupanda tu. Aya ya kenda. Unaweza kusoma gisi projection itafika. Ushafika? Tusome 1 2 3.
Yesu aliposikia hayo akamstajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Amen. Unajua tunafuata nini? Nawaambia hata katika Israeli sijaona imani. Imani gani? Imani kubwa namna ya nani?
Ya ule akida.
Ya ule mwenye atatendewa.
Kwanza pale yulu batu balishamshuhudia. Nyuma ya pili Yesu ajuae maisha ya roho naye anamshuhudia. Sasa niambilie aliye pembeni, wewe na watu hawakushuhudii na Roho Mtakatifu hakushuhudii. Bakutendee sasa kwa nini? Benzako wewe mliomba nao, mliimba nao, mlitumikana, habakuwa tena na ushuhuda mzuri na wewe na majirani. Mimi sitasema na mchungaji, mimi niko na ushuhuda mzuri na nyinyi wote. Mungu aeko mamangu ndi. Hakuna mwenye mimi nachukia mwenye wote. Nyinyi wote mimi nawapenda sawa sawa. Nyinyi wote hampendani sawa sawa. Kuko neno mbili mimi nafuata pale. Ya kwanza, watu wanamwambia Yesu anastahili umtendee huyu. Yesu naye mwenyewe anasema, bandugu yangu, Muisraeli yote mzima sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Sababu ule mtu alimwambia, Bwana usifike kwangu, ukifika kwangu ndakuwa saa vile mimi nakuongoza, saa vile mimi naongoza majeshi mengine, lakini sema neno moya pale pale kwenye unasimama, usemee yako neno na mtumwa wangu atafanya nini? Atapona. Acheni maimani za mashaka, amini neno la Baba. Hata nikitamka hapa na sikuguse, amini utabarikiwa. Nikikukiria baraka na ikufuate, usichunge nikuguse, inatosha lile neno. Yule akida akasema, Bwana sema neno moja. Pale huyu baba wa Kapernaumu alitimiza maandiko matakatifu, nayo inasema inaomba kuwe imani, lakini kuwe na matendo. Yaani yeye alikuwa na imani na alikuwa na matendo. Anastahili umtendee. Alijenga sinagogi, alipenda taifa. Yesu naye anasema, Muisraeli nimeangalia sijaona mwenye imani kama. Na Yesu akajirudilia yake. Kitu inanishangaza Pastor Mbangiwa, mimi sioni kwenye Yesu alisema ule mtu wako apone. Msome Biblia yenu. Hakuna kwenye Yesu anasema mtu wako apone. Na Biblia inasema saa ile ile yenye Yesu alisema sijaona imani kubwa kama ya mtu huu. Watu wenye walikuwa na yule mtu nyumbani, eti saa ile ile na njoo ile ule mtu alipona. Haleluya. Sasa tunaenda muulinganifu. Tusome sasa aya ya 13. Tunasoma katika jina la Yesu. Unaweza soma?
Alipomwona akamwonea huruma.
Bwana alipomwona akamwonea huruma. Mimi nafurahia lile neno pale, ndio tusisitize na tumalize. Bwana alipomwona. Mimi nataka muujiza ya Baba ikulokalize. Ilikuwa ni mkutano mkubwa ya watu wanaenda zika, lakini wawili ndio wanabeba jeneza na mmoja ndiye mwenye tatizo. Macho ya Mungu haikuona kilio ya wale watu wote. Macho ya Mungu yalimuona mama mmoja, na sali mwangalia hapo akaanza chini mpaka yulu, akamwonea huruma. Oh, haleluya! Macho ya Baba ikuonea huruma jioni ya leo. Alipomwangalia tu akamwonea huruma. Biblia haisemi akaona imani yako. Unipe moyo niliacha nyumbani. Hakumwambia, hakusema mimi naona imani yako. Hakusema mimi naona chakumi yako. Hakuona mimi naona jinsi unatumikaka usiku na mchana. Hakusema mimi naona vile ulifanya juzi na jana. Mwenzake wa asubuhi yeye ilikuwa anastahili, lakini yeye baba akamwangalia kwa akasema mimi nakuonea huruma. Mimi nakuonea huruma. Macho ya baba yakafunika udhaifu, yakafunika mashaka, yakafunika wasiwasi, yakafunika manunguniko. Usiwaze kama huyu mama hakusema Mungu na wewe ulibeba bwana yangu juzi, leo naye unabeba nani? Unabeba mtoto tena, mtoto huyu mumoya unaniachia nini? Akasema vyenye alijisikia, Akajipiga chini jinsi alijisikia, lakini baba alipomwangalia akamwonea huruma. Unakumbuka nikikuuliza siku ya ulitoa cha kumi, hawezi ikumbuka tena. Nikikuuliza siku ulitoa cha kumi, huwezi ikumbuka tena. Mungu amagera mama huyu. Nikikuuliza siku ulifunga, huwezi kumbuka tena. Oro ile yenye uko naomba haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yapo miujiza mengine mwa hii Biblia. Biblia inasema hilo haliwezekani isipokuwa kwa kufunga na kukesha. Kufunga haufungi, kukesha haukeshi, lakini miujiza unaiomba. Sasa na mimi sikuombee madhaifu, lakini sawa sawa na lengo la hii mkutano, Baba akuonee huruma. Niko nasogea polepole. Huyu wa Luka 7:13 aya yake ya 13 ndiyo ilizala aya ya 14. Mimi nataka nifundishe Bakristo kitu kimoja. Sitaisema na ujasiri, naisema polepole. Nayo ni gani? Niliwaambia katika maisha uwe na mtu. Shetani mwenye anakugonganisha na watu, umkemee kwa jina la Yesu. Hakuna nivo yoyote ile tutafikia katika maisha yetu yenye haitaomba tuwe na mtu. Hakuna nivo ya utajiri ye itaomba uwe pekee. Haiko. Hakuna nivo ya kiroho ya utafika mo ya mafuta, ya ujazo, ya upako, ya vipawa, ya karama yenye utajitosheleza. Hakuna. Ambia aliye pembeni, unakuwa na nani? Amen. Mungu akupe neema, akutoshe ako miba ye inaanza tu bengine bakikukaribia banaanza sikia unabafanya nini, uko unabatunga. Murachidere amen. Mungu abatoshe ako miba kwa jina la Yesu Kristo. Ye inaanza tu bengine basikukaribie, bakikukaribia banaanza sikia banaumizwa. Niliwaambia kwa juma iliyopita, shetani akielewa huyu anabeba daraka ya huyu, anamgonganisha kabla ile daraka itimie. Ndiyo maana shetani alielewa maisha ya jamaa yote ya Yakobo iko katika mikono ya Yusufu. Ndiyo maana wakamchukia, na niliwaambia akakuchukia mtu yeyote, elewa kama habebe changu, mimi nabeba chake. Kila mtu mwenye iko humu leo, anza angalia mwenye shetani. Ni kweli maadui wako, lakini anza angalia mtu mwenye ulishatengana naye bila ukidebrie hauijui, hata na yeye peke haijui. Mekwa leo hamsalimiane tena, hamchekeanake tena, hamsalimianake tena. Elewa kama habebe kitu chako, wewe unabeba kitu chake. Na tangu tarehe ya leo murudiane katika jina la Yesu. Mimi nasema murudiane katika jina la Yesu. Wapo watu wengine kwa ajili ya wao rehema za Baba zinaingia katika mkutano yote. Mwenye ananibishia tutasoma Biblia na yeye. Wako watu wengine wakiingia katika mwingine fulani, presence yao pale inaleta rehema za Baba kwa wakaaji wote walio pale. Akiwa katika jamaa fulani, Mungu anarehemu lile jamaa. Akiwa katika kanisa fulani, akiwa katika kundi fulani, akiongoza kanisa fulani, Baba hatalitenda sawa na watu wenye wanaabudu pale, analitenda sawa na kiongozi anayeongoza lile kanisa. Mungu awape watu katika jina la Yesu. Mungu akupe mtu katika jina la Yesu ambaye utarehemiwa na haungerehemiwa, kwa njia yake urehemiwe Mtakatifu hayaniambia ninyamaze. Mimi nawaambia Wakristo wanayoti wageni mlioingia, Roho wa Mungu ameniambia mtu ambaye mumeachana naye bila sababu anabeba kitu chako na wewe unabeba chake. Tarehe ya leo murudiane. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Mbona Mungu hakuangalia maiti wewe divini? Mbona Yesu hakuangalia maiti? Lakini Yesu akaangalia nani? Akaangalia mama aliyemzaa. Sana angalia yako mama, akamhurumia. Sana hurumia ule mama. Returu ni kufufuka ya mtoto. Rehema zinamwendea mama, lakini mtoto anapata ufufuo. Oh, haleluya. Wazazi mlio hapa, Mungu awaangalie yako leo ili watoto yenu wapate neema. Wazazi hawayanipa masikio. Macho ya baba yaangalie wazazi walio hapa. Ayayayaya. Nasema macho ya baba iangalie wazazi walio hapa. Iwaangalie wazazi, iwaangalie wazazi, iwaangalie baba na mama, ili watoto yenu warehemiwe, ili watoto wenu warehemiwe, ili watoto, amina, ili watoto wenu warehemiwe. Ambia aliye pembeni, acha kujitegemea. Mwambie acha kujitegemea. Mtingize, mwambie acha kujitegemea. Kumbe wana watu wengine tukiwakaribia wanatufikisha kwenye hatungefika. Kumbe wapo watu wengine tukikutanana nao wanatufikisha kwenye hatungefika. Kumbe wapo watu wengine tukikutanana na wao hata mbingu tutaingia na hatungeingia. Kumbe na kupona tunaweza pona. Acheni matengano, acheni matengano, acheni matengano. Pastor Pesani, kumbe hakuna wa kujifufua. Pengine njoo watamfufua. Hakuna wa kujifufua. Ushakufa zamani na utajifufua tena, yeye ulishakufa. Inaomba kuwe watu wengine. Oh, nakuombea Mungu akupe mtu. Mimi nakuombea Mungu akupe mtu. Mimi nakuombea Mungu akupe mtu ambaye atakufikisha kurehema za Baba. Pastor Mpangi wa ile ni kweli ni uongo? Mungu Abrahamu akamwambia Mungu, ukikutana watu wangapi? Unakumbuka hesabu ya mwisho ya Mungu? Kama ikengiri. Mungu akamwambia nikikutana hata watano. Oh, Mungu atupe watano mwa hii kanisa. Atupe watano mubaraza, atupe watano mkwaya, awape watano mjamaa yenu. Benye Mungu akiwaangalia ana rehemu. Ana rehemu. Haleluya. Mungu akamwambia Abrahamu, Sodoma nikikutana hapo tu wenye haki watano, nitafanya nini? Nitahurumia. Kana nitahurumia. Akawakosa. Biblia inasema akawakosa. Hakupata watano. Macho ya Baba. Macho ya Baba. Iangalie mjamaa yako na rehema. Sasa mjamaa yako hamuna kitu. Hakweli ya Mkristo hamuna kitu. Mimi nakuombea jioni ya leo, macho ya Baba. Oh, mrudie ile msema, Baba akamwangalia, akamuona, akamuonea huruma. Hii ilianzia kwa nini? Huruma hii ilitegemea nini bandugu? Mungu aliyeniita kama kiongozi wa hii madhabahu, ninamsihi jioni ya leo, ninambembeleza jioni ya leo, asiwaone ninyi, aone huruma zake, macho yake ibahurumie. Kama wewe ni mgeni uliingia, Mungu alikuleta leo ili akuambie amekurehemu, amekuhurumia. Macho yake kuangalie, akutendee sawasawa na rehema zake, akutendee sawasawa na rehema zake, akuonee huruma. Haleluya. Ninazungumza, mimi nasema haleluya. Angefufukaje huyu kijana?
Angefufukaje bila kuhurumia mama yake? Mungu aniangalie yako abarehemu basi. Macho yake iniangalie yako, akiniona barehemu. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Takia aliye pembeni rehema za Baba, aliye kushoto na kume mtakie rehema za Baba. Usiwe na uchoyo, gawanya zile rehema. Mwambie nakutakia rehema za Baba. Mwambie jioni ya leo Baba kuangalia na macho ya huruma. Ulioiomba miaka haukuipata, mimi nakuombea jioni ya leo rehema za Baba zikupe. Imani yako ni ndogo, rehema za Baba ni kubwa. Imani yako ni ndogo, rehema za Baba ni kubwa. Hakutendee sawa na rehema, hakuonee huruma. Bila huruma ya Yesu kwa mjane huyu hakuna kuinuka kwa kijana. Bila rehema, bila rehema za huyu, za Yesu Kristo kwa huyu mama, endelea tu, njoo pale. Hakuna kuinuka kwa kijana. Kama mama ya huyu mtoto hangerehemiwa, angebakia maiti. Kwa nini hili neno liko linarudia, ndugu yangu? Kwa hii kanisa ya Nayoti, Mungu atupe makuhani wenye Mungu akiangalia anarehemu kanisa. Atupe mchungaji mwenye akiangalia anarehemu kanisa. Awape kiongozi wa hii kwaya akimwangalia na marehemu. Awape kiongozi akimwangalia na mrehemu. Awape kiongozi akimwangalia na warehemu. Akupe mzazi mwenye akiangalia anamrehemu. Hangeinuka huyu kijana. Maisha yake ilikuwa imeisha. Maisha yake ilikuwa imezikwa. Maisha yake ilikuwa imedidimia. Lakini bahati nzuri alipata, banaenda kumzika na mama yake anamsindikiza. Kama mama ya huyu mtoto hangekuwa na angezikwa. Acheni maabsence katika mikutano ya Baba. Acheni maabsence. Macho ya Baba yanaangalia waliofika. Huyu mama angezimiaga na kilio ya mtoto, mtoto angezikwa. Mama alistahimili katika kilio chake, anasindikiza bakumzika. Kumbe ipo safari ya bakwenda kuzika na iko safari ya bakwenda kufufua. Oh, benye banaenda zika balitoka mjini, banamtosha mjini, banamubeba makaburini. Na jana nilikuambia, kumbe safari ya Yesu nayo imeondoka saa moya. Oh, wameondoka na Yesu akaondoka. Tusichelewe chelewe, tuwe na masuplese katika imani, tuwe suple katika imani yetu. Tukisikia leo nilale chini, lala chini, kuna safari mtakutanana nayo. Ukisikia nilale mkanisa, kuja lala mule ndani, iko safari ya mbinguni mtakutanana nayo. Ukisikia kutoa, toa, ipo muujiza ya utoaji mtakutanana nayo. Oh, wakaondoka mjini, wanamubeba nje, lakini kumbe kuko safari ingine yenye inakuja itamrudisha tena ndani. Waliokubeba nje leo wakutanane na Yesu akurudishe ndani, maana wapo wale wanatazamia kukubeba nje, wanataka enda kukuzika. Lazima wakutanane na Yesu wa uzima, aletaye uhai, aletaye uzima. La muhimu mkutanane na Yesu, la muhimu mkutanane na Yesu, la muhimu mkutanane na Yesu. Haijalishi wanakubeba msanduku. Watu hawayanisikia. Hata wanakubeba msanduku, Yesu atawasimamisha. Banamubeba msanduku, banamubeba msereke, me balikutanana na aliye na uzima akasimamisha. Haleluya. Kesho tutakuwa pale. Kwa dakika chache niwaambie hivi. Kuna wale waliohurumiwa kwa ajili ya, twende pale project.
Wafalme wangapi?
Wa pili.
Wafalme wa Pili sura ngapi? 13 aya 22 mpaka aya 23. Israeli alihurumiwa kwa ajili ya agano la Mungu kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Amen.
Ambia aliye pembeni, na wewe utahurumiwa kwa agano la nani? Muulize huyu mwenye mnajiunga naye ana agano gani na Mungu? Mwambie siku ya kujiliwa utahurumiwa kwa macho ya nani? Katika maisha yetu mna siku ya kujiliwa. Ndayo chitwa na chindume hali usiku wachitwa kuli muli mwene yaishukubaruba. Mungu akuhurumie jioni ya leo. Mungu akuwezeshe jioni ya leo. Projection tusome pale na tumalize. Wafalme wa Pili sura 13 aya 22 mpaka 23. Wakristo mnipe macho nyote, mwache kuinama. Tulisema saa ya madhaifu iliisha. Ambia aliye pembeni, hii ni jioni ya huruma hii. Kama hapa kuna mtu wa imani, lazima aondoke na muujiza wa rehema hapa leo. Kwani ile mimi nawatabiria katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa madhabahu ya Nayoti awaonee huruma, muondoke na rehema zake, madhaifu yako yasahau. Soma hii neno, inaniogopesha. Tuisome msikie, tusome sote, macho yenu baoni. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Twende.
Na Hazaeli mfalme wa Shamu
Akawaonea Israeli siku zote za Yehoahazi. Basi kwanza akafanya nini?
ya Israeli.
Siku moja, siku mbili, siku tatu, batajitosha tena.
Hapana.
Ambia aliye pembeni, hawezi jitosha kama haiko kwa rehema. Be kumndu anachikulawe. Akawaonea siku zote, manda yote ya ule mfalme ikakuwa ya vita. Banabeba kushoto hakuna kushinda, banabeba kuume hakuna kushinda. Huyu hii falme hii ya Shamu ikawaonea siku. Aya ya 22 na 3 tafadhali. Lakini simsome, lakini
Bwana akawahurumia.
twende pole pole, twende tena. Lakini Bwana akawasikititikia na kuwaangalia kwa ajili ya agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuangamiza, wala hakuwatupa usoni pake. Mimi naweza malizia pale na mwenye imani atasikia. Mimi nafurahia lile neno. Lakini Bwana, haleluya, lakini Bwana akawaonea huruma, akaonea huruma tarehe ya leo. Ana uwezo ya kusahau. Yesu Kristo. Lakini Bwana akawaonea huruma, akawasikitikia. Huruma za Baba hakuwaonea huruma juu baliomba sana, juu balilia sana, juu balitoa. Baba akaacha sali waangalia, hakuona sura zao, hakuona umri wao, akabaona wanamvala Abrahamu, akabaona wanavala Isaka, akabaona wanavala Yakobo. Sana taka kuwaangamiza, anaona ni Ibrahimu ndio anataangamiza. Sana tabaangamiza, anaona ni Isaka. Sana tabaangamiza, anaona Yakobo. Sielewe ile fenomena. Kumbe mwenye aliacha wapigwe na waangamizwe alikuwa ni Mungu. Sana kamata mkuki hivi amalize boti.
Anataka ipiga hivi, mwenye anataka ipiga naona ni picha ya nani? Anataka piga wa kufuata, anaona picha ya nani? Ya Isaka. Anataka piga wa kufuata, anaona picha ya nani? Mko mnasoma maandiko na mko polepole. Akawasikitikia, adundiwe. Sana tapi mkuki hivi, anaona Abrahamu ndio anasimama. Anakumbuka agano yenye aliaganaka na Abrahamu. Haleluya. Acheni madhabahu zenye hazina maagano. Ninaisema katika ujasiri wote. Acheni madhabahu zenye hazina maagano. Acheni kuambatana na watu wenye habana maagano. Itafika siku yebangetuangamiza, lakini yule madhabahu ya baba agano yake sana iangalia, anaturehemu. Ambia aliye pembeni, uko mubato ya Yona. Mwambie uko mubato ya Yona wewe. Mwambie utahomba na haukutereka. Acheni kutembea na Bayona. Utahomba. Mimi nawaambia mulage safari ya Bayona. Msike mnaingia mkila bato, mtahomba. Mnaenda na waasi. Turudie. Israeli alihurumiwa ajili ya agano la Mungu kwa Ibrahimu, msome, kwa Isaka na kwa Yakobo. Niko naelekea mwisho. Tunatakiwa tuwe na viongozi wenye maagano ya Mungu. Pale sisemi kama mchungaji, ninasema kama mhubiri wa Injili. Wakristo, muombe Mungu awape neema kokote kwenye utaingiaga, juu inawezekana hautakufia na yote. Kwingine kwenye Baba atakupeleka, hakikisha kiongozi wa pale ana agano ya Mungu. Sababu wewe hautaongozwa na uongozi wako, hautaongozwa na uongozi wake, lakini utakuwa unatembea sawa sawa na maagano ya ile nafasi. Hadithi ndio ninyi wenyewe mnajua magumu zenye tumepita hapa na yote. Nina uwezekano ya kuacha hili kanisa na kwenda nafasi nyingine. Kweli ya Mkristo, mimi nawaambia jioni ya leo, nina uwezekano ya kuwaachia kama Viando, kama Kasai, kama Matabishi, na mimi naenda, lakini inayofunga miguu yangu hapa ni maagano ya Mwenyezi Mungu. Sababu sikukuja hapa kwa utashi wangu mimi mwenyewe, lakini nimekuja hapa kwa maagano ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na maagano yale siongozage kanisa hili sawa na akili zangu za teolojia, za kisiasa, za akili ya kibinadamu, lakini kila mara najipa muda, hata ni maombi ya udhaifu, lakini nihakikishe niko na saa moja ya kumwambia Mungu, nipe kuongoza kanisa hili sawa sawa na maagano yako. Na mimi nawaambia mbele niwaombee, sababu mkuki inakatala. Kama hii maombi iko inafanyika, haiko maombi ya mzaha, munisikilize, haiko vya kubaamate, haiko vya kubabembeleza, njoo muniletee sadaka. Zingapi mulishanipatia tangu tuanze? Lakini mimi nawasihi hii mkutano, amina, gusa kumasikio nione kama unasikia. Hii mkutano shabaha yake iko inataka kurenouveler maagano ya hii madhabahu. Na kurenouveler maagano ya hii madhabahu ni kufaida yenu ninyi. Mimi nasema ni kufaida yenu ninyi. Mimi nasema ni kufaida yenu ninyi. Hii mkutano haiko sawa na zile zingine tunazoea fanya. Hii inaleta lengo ya kufufua vitu vyetu vilivyokufa, vyenye vililala vipate kuamka, vyenye walibeba mserikali waende vizika. Hii mkutano itavirudisha mjini. Haleluya! Vyenye walilalisha vitaamka. Na jana nilivatabiria nikawaambia, karama zenu zifufuke, ndoto zenu zifufuke, maono yenu irudie, karama irudie, lugha irudie, furaha ya wokovu irudie, matumaini irudie, imani irudie, furaha ya kanisa irudie, urafiki na bandugu irudie, ushirika na bandugu zako irudie, katika jina la Oh, haleluya. Mimi nasema haleluya. Hii sehemu yenye inabakia nitaanzia pale kesho. Mungu awabariki. Unaitika somo liendelee kesho. Mungu awabariki, sababu leo ni lundi, hamkujaje wengi, mlikuja wengi leo. Pastor Kasali ulisimama uliona wewe walikuja. Oro lundi hamkujage wengi. Mimi ninahisi kwamba ni alama ya uamsho. Mimi ninawaza ni alama ya uamsho. Ambia aliye pembeni, kisha mkutano ile njo maisha yetu tutaenda nayo. Kisha mkutano ile njo ritme yetu ya kwenda nayo. Vile vya malundi yose tunasema oh lundi lundi. Leo mlikuja hamfanane sawa na lundi. Ah, baba baangalie na macho ya huruma. Mimi nawapenda ninyi nyote. Ninaachilia mafuta iliyo juu yangu iwape rehema za Baba. Awaangalie na macho ya huruma, awape ndoa kwa huruma, awape kazi kwa huruma, awaponye kwa huruma zake. Bwana akamwangalia ule mama akamwonea huruma. Kumwisho akamwambia neno. Ndio niliona mzee Luyando yuko anasema mbona hauyasema lile neno? Akamwangalia ako na macho huruma. Mwisho akasema usilie. Siwezi maliza na siseme ile neno. Sasa alimwangalia kwa macho hivi, akaona macho ya huyu mama iko rouge, makamasi mu mapua, machozi mu macho, mate mkinywa, machozi ingine iko inashuka mu moyo. Yesu ni wa ajabu. Haleluya. Kabla hayagusa sanduku yenye kwa ule mtoto, akamwambia kwanza mama, mama usilie. Maana wengine walimwambia asilie, hakunyamaza. Haleluya. Mimi naamini tutaanzia pale kesho. Yesu akamwangalia akamwambia, mama usilie tena. Usilie tena. Inayokusumbua baba isimamishe. Kama ni njala isimame. Kama ni uchi isimame. Kama ni magonjwa isimame. Mimi naisimamisha leo katika jina la Yesu. Usilie. Uwe na amani. Mimi nasema uwe na amani. Nazungumza uwe na amani. Usilie tena. Akamwambia mama usilie. Mama naye akanyamaza asikilize kwa nini. Kumbe kabla Yesu atutendee anataka aarete kwanza. Oh, watu hawanisikie. Ambia aliye pembeni atarete hemorrhagie ya probleme yako. Haleluya. Yesu alielewa kuambia tu mama usilie na afanye tendo, machozi itaendelea. Lakini iliomba aende kwenye origine ya machozi. Watu hawaelewe ufunuo. Anamwambia usilie, lakini kumwambia usilie akajua kama sifanyi tendo ataendelea kulia. Mungu anipe upako kwa kesho nieleze pale. Akamwangalia akamwambia usilie. Mama naye anamwangalia kwa machozi kashindwa kufanya nini? Kusimama. Yesu akaona mimi namwambia neno, lakini naomba niende kwa origine ya problem, niende kusource ya problem. Miguu ya Yesu ende kusource ya problem yako leo. Itelemuke kusource ya majaribu yako, itelemuke kusource ya matatizo yako. Akaenda mpaka kusource. Mama furaha, source ya machozi ya ule mama ilikuwa ni presence ya mtoto wake mwenyewe. Serikali. Hata ungemnyamazisha namna gani, hangenyamaza. Na mtoto angali wapi? Angali mwenye msanduku. Ndio maana Yesu akasogea sana, mwambia usilie. Akakaribia karibu na jeneza, akasema nakuambia kijana, inuka. Haleluya. Sa kijana alinyanyuka, machozi ikakauka, hapakuipanguza. Oh, kuinuka kwa kijana ikamaliza machozi.
Mimi nakuombea jioni ya leo, Mungu afanye kitu ambayo itakausha machozi. Umepata ujumbe, umesikia sauti, umeona maono, umepata message, umesikia neno, umefurahi, umefunga, umefurahi, umeenda milimani, halafu ile haitoshi. Mimi naomba mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu ifunguke tarehe ya leo, ikufanyie tendo, ifanye jambo ambalo litakausha machozi. Machozi yako haitapanguzwa na mkono ya mshwari, itapanguzwa na tendo. Machozi yako ipanguzwe na tendo. Machozi yako ipanguzwe na tendo. Na waombea ninyi nyote, na waombea tarehe ya leo. Haleluya! Baba wa mbinguni apanguze machozi yenu. Haleluya! Baba wa mbingu apanguze machozi, awatendee tendo ambalo litasababisha machozi yenu itakoma. Awatendee jambo, awatendee tendo. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wa mbingu awape tendo, awape tendo, awape tendo, awape tendo, atende machozi ikauke, haiko mshwari, awape tendo, awape tendo, awatendee jambo, awatendee kitu. Haleluya, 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 haleluya. Tendo, awatendee tendo, awatendee tendo, tendo moja ambalo litakausha machozi. Hapana mshwari, hapana neno leo. Leo haiko neno, leo ni tendo. Leo ni tendo, leo ni tendo. Yesu Kristo, leo ni tendo, leo ni tendo, leo ni tendo. Awatendee tendo. Ni tendo, awape tendo, awape tendo, awatendee tendo ambalo litakausha machozi, ambalo litakausha machozi yote ambayo mliolia jioni ya leo. Baba awatendee tendo, awatendee tendo, awatendee tendo, awatendee tendo, awape tendo, awape tendo, awatendee tendo, awatendee tendo, tendo ambalo litakausha machozi, tendo, hapana tena neno. Alisema ukasikia, sasa leo ni matendo. Baba atendaye, Baba anayefanya, Baba anayefariji, Baba anayetuliza, awatulize, awafariji, awape tendo la pekee la maisha yenu ambalo litakausha machozi ya miaka, ambalo litakausha machozi ya miaka, ambalo litakausha machozi ya miaka, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Haiko tena neno, lakini tendo, tendo katika jina la Yesu. Tendo sasa, ni tendo sasa. Muda ya maneno imeisha Baba, leo ni muda ya matendo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema tutafurahi, sasa utende. Ukitenda machozi yetu itakauka, ukitenda. Haleluya, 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 haleluya. Uwezo wako utembee, uwezo yako itembee, nguvu zako zitembee, mamlaka yako itembee, neema yako itembee, fadhili zako zitembee, zikaushe machozi, zikaushe machozi. Tenda tendo, tenda tendo, tenda tendo katika mkutano wa leo, tenda tendo jioni ya leo Yesu, jioni ya leo Jehova, jioni ya leo Elohim. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 Yesu. Njoo hapa leo, njoo katika mkutano wa jioni ya leo, njoo katika mkutano ya jioni ya leo, njoo utumike katika mkutano ya jioni ya leo, njoo upanguze machozi, machozi wana wako waliolia, machozi ya miaka, utende tendo, tenda tendo, tenda tendo.
Haleluya, haleluya. Fanya tendo Yesu, fanya tendo Yesu, fanya tendo Yesu, fanya tendo Baba, fanya tendo, tendo Baba, tendo. Fanya tendo la kukausha machozi, fanya tendo la kukausha machozi, fanya tendo, leta tendo, leta tendo, leta tendo ambalo litakausha machozi. Tendo, utende Baba, utende tendo ambalo litakausha machozi, utende tendo. Ulisema juzi, leo utende. Ulisema juzi, leo utende. Utende neno Baba, utende tendo. Tendo ndio tunaomba la kukausha machozi. Baba, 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 matendo yako yako wapi? Matendo yako yako wapi? Matendo yako, matendo yako, matendo yako, matendo yako Yesu, matendo yako, matendo yako. Naalika uwezo, uwezo wako utembee, nguvu za ufungulivu, nguvu za uponyaji, nguvu za kubariki, nguvu za kuinua. Tembea katika hii mkutano, tembea katika jioni ya leo, katika jioni ya leo, katika jioni ya leo, katika jioni ya leo. Naalika uwezo, naalika nguvu, naalika mamlaka, naalika ufufuo, naalika uzima, naalika ufufuo. Tunaalika uzima, tunaalika ufufuo, tunaalika uzima. Ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi kwa jina la Yesu.
Kwenye shina, Kwenye shina ya Baba.
Haleluya. Sifa kwako, sifa kwako Yesu, sifa kwako Yesu.
Asante
Inua mkono yako ya kuume. Baba, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, uwatendee hawa sawa na rehema zako, uwatendee hawa sawa sawa na huruma zako. Uwarehemu Yesu, uwatendee sawa na rehema zako, uwatendee sawa na agano ya madhabahu hii na agano ya madhabahu ya NAYITH, uwatendee sawa sawa na rehema zako.
Kuangalia
Oh, warehemu, uwarehemu
kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Uwatazame, Uwaone, uwaone
Naalika wagonjwa. Haleluya Yesu, naamini una uwezo.
Kwa jina la
Haleluya Yesu, haleluya Yesu, haleluya Yesu, haleluya Yesu. Uwezo ya uponyaji, nguvu zinazoponya, mamlaka inayoponya, operation za cicatrice.
Oh, haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Naalika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ponya watu hapa, ponya watu hapa. Masinizite, masinizite zipo, masinizite zipo, masinizite zipo, mahernie zipone, mahernie zipone, magoitre zipone, maopération za cicatrice kwa jina la Yesu. Nafanya opération ya mahernie, hernie zipone, hernie zipone, hernie zipone, hernie zipone. Ah, masinizite nazipa congé, masinizite hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu. Naagiza magonjwa haya na kufungua mlango, toka, toka katika jina la Yesu, na kufukuza wewe maumivu, wewe magonjwa, hama, hama katika jina la Yesu, ondoka, hauna nafasi hapa, hauna mwanya, hauna nafasi hapa, hauna mwanya, hauna nafasi hapa. Magonjwa ya miaka, magonjwa ya miaka, magonjwa ya miaka, magonjwa ya miaka, watu hawa wapone, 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 pona katika jina la Yesu, pona, wapone tangu tarehe ya leo naagiza uponyaji, tangu tarehe ya leo naagiza neema katika jina la Yesu, katika toka, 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 leo ishi, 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 mwisho, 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 hama, hauna nafasi, mwisho yako, mwisho yako, mwisho yako, uponyaji, ufungulivu, afya, natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya, natangaza afya, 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 natangaza afya, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, Puzzle hii tapika katika jina la Yesu, tapika katika jina la Yesu, tapika sumu hii na kutapikisha, na kutapikisha puzzle hii, na kutapikisha puzzle hii, na itapikisha, na itapikisha, na iondoa katika hii tumbo, na iondoa iwarudi walioileta, iwarudi waliokupa nayo, iwarudi waliokulisha nayo, katika uwezo niliopewa na Baba, katika uwezo niliopewa na Mungu, na iondoa katika isoma hii, na iondoa katika Yesu Kristo. Yesu, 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 Yesu. Ulitupa uwezo, ukatuambia tutafunga linafungwa, tutafungua linafunguka. Funguka mwisho, mwisho ya magonjwa, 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 mwisho ya magonjwa. Nasema na tumbo hii, nasema na tumbo hii, nasema na tumbo hii, nasema na tumbo hii, mwisho. Yesu Kristo mwisho, mwisho katika jina la Yesu, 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 mwisho katika jina la Yesu. Funguka, aliyekufunga leo mwisho, aliyekuzingira leo mwisho, aliyekuponda leo mwisho. Kaburi yao ninaizika, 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 kaburi yao ninaizika. Asante kwa kumponya huyu mama, asante kwa kumponya huyu mama, asante kwa kumponya, asante kwa kumpa amani, asante kwa kumfungua, asante kwa kumpa nafuu, asante kwa kuokoa hii roho, asante kwa kuokoa hii roho, asante kwa kuokoa hii roho. Asante. Yesu, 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 Yesu.
Nguvu mpya, mpya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, tangazo, tunaiomba, tunaiamini, tunaiamini,
Ninakupenda, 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 ninakupenda Yesu kwa kumfungua huyu mama. Asante kwa kumfungua, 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 asante kwa